Aliyoiota huyu mama, aliota kuna nyoka watatu, ameenda shambani, alafu kuna nyoka watatu, na wale nyoka wakataka kumdhuru, akakimbia. Baadaye akarudi nyumbani akamwambia mume wake, sio mbali na pale nyumbani. Akarudi akamwambia mume wake, mume wangu, nimeona nyoka. Mume wake akamwambia, nilikuwa najua nimewaona wapo kule shambani. Akiwa kwenye ndoto akashangaa, kwa nini mume wangu hashtuki pamoja na kwamba nimemwambia hivi? Baadaye akasema nyoka mmoja akamgonga mtoto wake, na akanieleza amewaona nyoka watatu, kila nyoka ana rangi yake, mweusi, pinki na rangi nyingine kijivu. Sasa kwenye kutafsiri maono tunajua rangi inamaanisha kitu. Tunaenda sawa? Sio kila ukiona nyoka ni ndoto mbaya. Tuko sawa? Lakini jaribu kucheki huyo nyoka unayemuona anafanya nini, lakini pia huyo nyoka ana rangi gani. Kwa hiyo aliponiambia, moja ya tafsiri niliyompa nilimweleza hivi: kwenye ndoa yako kumeingia tatizo. Kwa sababu hiyo, ulipoona nyoka yuko shambani, maana yake ni kwamba uchumi wenu umepigwa. Hamtakaa vizuri kiuchumi mpaka mtakapolitengeneza hili. Sikiliza, yule mama aliyetumia hiyo message ndio nitaka nikuonyeshe. Ameonyesha analia, akafunguka, akasema sisemaki kwa sababu mume wangu ni mtumishi. Umeona eh? Mume wangu ni mtumishi. Akaeleza historia ya huyo mume wake kwamba alianza utumishi tangu akiwa form 1, ameenda UKWATA, amekuwa mwenyekiti, ameenda chuo, amekuwa sijui mwenyekiti wa huku USF, amekuwa mwenyekiti, ametoka kule, ameendelea kutumika, amepata ajira, amemuoa. Sijui inaenda sawa sawa eh? Kwa hiyo alikuwa na amani sana na ule utumishi wake. Sasa angalia kilichotokea. Mume ameteleza, amechepuka kidogo. Nini kilichotokea? Nimemwambia kwa sababu kuna kitu kimeingia kwenye ndoa yenu, uchumi wenu umepigwa. Akaniambia, mtumishi, huwezi kuamini, ni kweli tulikuwa tunaenda vizuri sana, ila saizi yamekuwa madeni kwenye kazi yetu, hakuna kitu kinachokwenda, kila kitu kimepigwa. Mume wangu ndo huyo ametafuta na mwanamke mwingine wa pembeni, kila nikijaribu kumshauri anasema siwezi kukusikiliza wewe, mimi namsikiliza Mungu. Anamsikiliza Mungu, ana mchepuko vile vile. Kwa hiyo anamwambia usiniambie chochote. Sasa angalia huyu binti alipokuwa anaingia kwenye mahusiano mara ya kwanza alikuwa anatazama kitu gani? Alipokuwa anaingia kwenye ndoa na huyu mwanaume, nini alichokuwa anakitazama? Sawa kabisa baba. Sawa kabisa baba. Aliangalia historia yake ya utumishi jinsi ilivyo. Tunaenda sawa? Aliangalia utumishi, aliangalia vipawa alivyo navyo, akajua kabisa kwa kipawa hiki alicho nacho huyu atakuwa mtu mzuri sana. Na kwa sababu wengi wanaamini hivyo kwamba ukishakuwa na mtumishi, ndio maana hata mke wangu huwa tunakutanaga na watu wengi sana na wanawake wengi sana wanaokuja kumappreciate, tunasema hongera sana dada, tunatamani ndoa yako, ndoa yako nzuri sana, tunatamani. Unajua, anaambia no, muombe Mungu tuna yeye kwako. Anasema wewe nzuri ya kwako kwa sababu mume wako mtumishi. Mimi nasema hivi, hawa wanaelewa watumishi jinsi walivyo hawa. Yaani ni nafuu uolewe tu na mtu wa kawaida, uoe mtu wa kawaida mwenye hofu ya Mungu, lakini sio unaenda kwa mtu ambaye ni mtumishi. Okay, nisikilizeni sasa watumishi wa Mungu. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Nitakusemesha vizuri hapo, nikueleze kwa nini ni kazi ngumu sana kuoa mtumishi, kwa nini ni kazi ngumu sana kuolewa mtumishi na mtumishi, kwa nini ni mtihani unapoolewa na mtu wa namna hiyo au kuoa mtu wa namna hiyo. Na kama uko kwenye uchumba, rafiki yako ni mtumishi anatumika, mimi nataka nikufundishe ufanyeje. Haleluya. Ili ifike mahali hicho kitu kiwe vizuri, kisiharibike, kikae vizuri. Na kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu akusaidie. Lakini pia katika hilo eneo, wengi hawaamini, hasa watu tuliookoka, wengi hawaamini matumizi ya akili. Wengi hawaamini matumizi ya akili. Shida nyingi sana na matatizo mengi sana ya ndoa. Kumbuka ninachokuambia.
Matatizo ya ndoa hayaanzagi kwenye ndoa, yanaanzaga tangu huku mnapokuwa kwenye mahusiano. Yaani kuna vitu mnakutana navyo huku unavifumbia macho. Kwa sababu ukiwa kwenye mapenzi huoni. Hata kama tukija kukufumbua macho tukakwambia wewe huyo unaenda naye huyo ni chura huyo, sio mtu. Sasa wapi? Mbona miguu haijakaa kama chura haijakaa hivi? Naambia haya sawa. Nenda, hawaoni. Haleluya. Kabisa. Juzi mtoto wangu mmoja wa kiroho ananipigia simu ananiambia, baba, yaani sijui tu hapa sikusumbui baba, ila tu yani mke wangu ni mjeuri sana. Naambia kwa nini? Anasema baba, hivi vitu uliniambia nakumbuka, lakini sijui kwa sababu ya upendo nilikuwa sioni. Sasa anaujiuliza maswali ya namna hiyo sana, naona kwa uwasi kabisa, kwa sababu saizi ameanza kutumia akili. Tunaenda sawa sawa, eh? Kwa sababu siku zote tunapokuwa kupenda kwa wengi sana huwa kunaanzia kwenye hisia. Kwa wengi sana huwa kunaanzia kwenye hisia, sio kwenye akili. Ukiwa kwenye ndoa sasa akili yako ndio inarudi. Ndio unaanza kujiuliza, hivi kwa mfano, hivi kitu gani kilichonifanya mimi nimfuate hivi ni nini kwa mfano? Alafu unakuja kugundua ila macho tu haya macho yenyewe yako wapi? Mbona siyaoni sasa hizi? Kwa sababu ulitumia hisia sio akili. Ndio maana mimi natamani nikufundishe namna ya kutulia hata kama moto unawaka. Najua nguvu ya upendo ilivyo. I know. Nataka nikufundishe nikusaidie namna ambavyo una uwezo wa kutumia akili ukaituliza hisia yako ukiwa kwenye upendo mkali huo huo, ukafanya maamuzi yaliyo sahihi, ukapata kitu ambacho kitakuwa bora kwako. Jamani, muda wangu umeisha. Na muda wetu umeenda. Nafikiri sijui kama kesho tunaweza tukawahi kidogo au ni kama leo leo. Eh? Aha. Okay, maana nilipewa dakika 5, sasa nimeona muda nimepitiliza dakika 6. Zimekuwa 11. Umeniongeza ngapi? Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Kwa hiyo kuneglect matumizi ya akili, kuneglect matumizi ya akili kuna kufanya uingie kwenye kaburi ambalo itakuwa kazi sana kutoka, kwa sababu kuna makaburi ambayo binadamu anaweza akaingia akatoka. Yaani ndio ile mtu anajisemea anasema, yani nilikuwa nusu mfu kidogo hivi, yani maana yake kwamba huyu ameonja kaburi na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawaamini katika matumizi ya akili, na ndio maana nilikwambia siku zile nikasema hata maombi yetu tunayoomba ni wachache sana ambao we mwenyewe utamuuliza jirani yako baadaye kama amewahi kuomba hivyo. Ni wachache sana huwa wanaomba, Mungu ninaomba unipe akili namna ya kuchagua mke mwema, nipe akili namna ya kuchagua mke mwema. Ni wachache sana wanaomba ombi la namna hiyo. Wengi huwa tunaomba ombi moja tu, yale maombi ya mtunguo. Mimi naitaga mtunguo, yaani unakurupuka, huelewi unaenda wapi, huko huko mbele kwa tutajuaga huko huko. Yaani ndio yale maombi yale, Baba, katika jina la Yesu lete mke mwema, lete mume mwema, fire. Yaani tunaamini kwamba haya maombi yanatosha. Haya sio maombi hata siku moja ya mtu anayetaka mke mwema na mume mwema. Nakwambia wala sio maombi na hayawezi kusaidia kupata mke mwema wala mume mwema. Hayawezi. Hayawezi kusaidia. Haleluya. Na ninajaribu kusemesha wewe vitu kwa sababu nimepita kwenye hayo mazingira ya kutafuta sasa. Na katika kutafuta sasa ndio ile unaangalia, unamwangalia Julieta, unaona ile kama Julieta anaweza kama vile. Yaani kwa mfano yale meno yake yale yalivyo yale. Alafu baadaye kidogo unakaa natokea Janet. Janet sasa huyu ndio balaa. Kugeuka kidogo Francisca. Unaona eh? Sasa mimi nilikuwa na kitu kimoja. By the way, mimi sikuwahi kufundishwa na mtu hivi vitu. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nasemeshwa huku ndani na Roho Mtakatifu muda mwingi kwamba nimekuita. Jihadhari mke Jihadhari mke. Sasa swali lililokuwa najiuliza, kwa nini Mungu aniambie jihadhari wakati yeye ndo anayeniletea? Kwa nini yeye asiniletee? Na kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naomba Mungu, ninaomba uniletee, uniletee, lakini yeye ananiambia jihadhari mke utakayeoa, jihadhari. Roho Mtakatifu huyo ananiambia, kama Roho Mtakatifu unajua yupo aliye bora, kwa nini usiniletee? Nilikuja kuelewa hakuna kitu complicated kama ndoa. Ndio maana Mungu haingiliagi sana hili eneo, kama ulikuwa hujui. Yaani kama ulifikiri utamwachia Mungu huu mzigo, haingiliagi. Kwa sababu wengi tuna hii, baba nakuachia wewe. Mungu anakuambia, sitakaa naye mimi huyo mwanaume, ni wewe utakayekaa naye. Kwa hiyo hili nakuachia wewe. Ndio maana Mungu anakupa time, anakupa good time, upate muda wa kutazama, ujitathmini wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Nilikueleza siku zile nikasema anakupa na nafasi ya kuangalia na testi zako. Hivi testi yangu mimi kwa wanawake ni ipi? Yaani mimi nikitazamaga wanawake, testi yangu mimi ni ipi? Nikiona mwanamke wa namna gani mimi huwa nasisimuka? Nikiona mwanaume wa namna gani mimi nasisimuka? Testi yangu mimi ni ipi? Mungu anataka hiyo. Mungu akuletei tu kama vile kipofu. Ama Mungu yote tu utakaoona tu Mungu, wewe lete tu yote tutakaoona wewe. Mungu yeye kila anayemuona ni mwema. Yaani hata akiwa jambazi yeye ni mwema. Ndio maana Paulo, wanafunzi wa Yesu walipomtazama Paulo walimuona ni muuaji, lakini Yesu alimuona kama chombo chake kiteule ambacho kitamfaa kwa ajili ya kazi ya Injili. Kwa wewe unaweza ukakutana na mtu ukaona wewe Mungu yoyote yoyote, Mungu anaweza akakuletea kivuruge ambaye hutaamini kitu kitakachotokea. Kwa nini? Kwa sababu kwake yeye huyo ni kifaa. Sisi tunaenda sawa sawa. Mungu hanaga mtu mbaya. Kitu kibaya ndani ya mtu ni dhambi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo ni wewe. Ndio maana nilikupa mfano nisema kuna binti alikuja, ni uchaguzi wake. Akaja akaniambia nimepata mchumba. Niambia okay sawa. Ah, huyo yukoje? La kwanza nataka tukuuliza huyo mtu yukoje? Umemfahamuje yukoje? Niambia baba, yule kwa kweli yani ni mtulivu sana. Alafu ila tu yeye ni anauzauza madawa ya kienyeji. Ameokoka. Kipindi hicho yeye ni mwenyekiti wa maombi, yuko chuo fulani pale Mbeya, chuo kikuu, yuko mwaka wake nafikiri wa pili kama sijakosea. Anasema anauzauza madawa ya kienyeji. Nikamwambia aha. Nikasema kwa hiyo ni mganga wa kienyeji? Akasema ah, si mganga. Yeye anasema anauza madawa ya kienyeji. Nikamwambia, nikasema mwanangu sawa, huyo ni mganga tu wa kienyeji, wala usipindishe. Na mimi sikwambii kwamba hapana, ila wewe unajua kwamba nuru na giza havikai pamoja. Sijawahi kuona mimi ndoa ya mlokole na mganga ikaenda, sijawahi kuona. Akaniambia baba, lakini sasa hata unajua, aliniambia hivyo, unajuaje kama Mungu anataka mimi ndio nimbadilishe? Nikamwambia sasa mimi namfahamu. Nikamwambia binti, mimi natumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba una change, kwa sababu una vitabia vya hovyo hovyo. Sijawezaka kukufanya ubadilike. Na unafahamu Mungu amenipa neema, lakini nimeshindwa kukufanya ubadilike. Wewe ambao umeshindwa kubadilika, unawezaje kumbadilisha mtu mwingine? Sasa lakini sasa kwa mfano hawa wengine sasa wataoa wakina nani hawa kama sisi tukiwakataa? Sisi nuru, yaani sisi tukang'ae. Ambia sawa mwanangu, nenda kang'ae. Nikamueleza, sikiliza, nikamueleza huyo mwanaume atakuwaje kwake. Sasa hiyo mistake nilifanya, sikujua. Nikamueleza huyo mwanaume atakuwaje kwake. Nikamwambia hivi, huyo mwanaume atakuwa 1, 2, 3. Amekuja kwako kwa sababu anataka, anajua, ameona utakuwa na fedha huko mbele. Amekuja kwa sababu ya hiyo fedha, ana maono huyu mtu. Lakini pia kitu cha pili, amekuja kwako, ana mambo yake ambayo anayafanya, anamtaka mtu mwenye shule akutumie. Kwa hiyo utatumika kama msukule wake. Hakunielewa. Alichokifanya sasa kibaya kuliko vyote, akaenda akamsimulia huyo mchumba wake.
Bwana, unajua sasa ameenda kumsimulia, sio kuomba ushauri. Akasema mimi namshangaa mtumishi. Yaani namshangaa eti ananiambia wewe eti. Kamsimulia yote. Yule ndugu akakasirika. Siku ya pili nikaona kuna gari moja ya polisi imekuja. Imepaki nje. Alafu akagonga, jamaa mmoja amevaa nguo za kiraia, akagonga pale. Mwenzake amebaki ndani, wako wawili kwenye gari mle. Ya, wewe ndo mtumishi Aliko Mwalulili? Ndio. Ambaye bwana unamfahamu ndugu fulani? Akasema ndio. Akasema sasa tuna maongezi kidogo na wewe, unaweza akaja? Nikasema ndio. Kaja. Mama amenuna tu. Anamwambia sasa hizi bwana. Haongei. Wakafika pale ndani wakakaa, yule polisi akaniambia akasema bwana mimi huyu ni rafiki yangu. Rafiki yangu na mimi ndo nimemshauri kwamba tuje hapa. Na kwa nini nimemshauri tuje hapa? Kwa sababu kuna kosa umemkosea. Na nilimuuliza huyu mtumishi aliyekukosea ni kijana au mzee? Akaniambia ni kijana tena mdogo kwangu. Akasema kwa hiyo nikaona kama ni vijana haya mambo tunaweza tukayamaliza kama vijana. Akaniambia akasema huyu ndugu bwana yeye anasema na wala hataki kuongea, anasema ana mchumba wake, wewe ni unamlea, lakini umemwambia maneno 1, 2, 3. Akadakia hapo hapo. Mimi baba yangu hanijui, wewe umenijuaje mpaka unasema mimi niko hivyo nitamfanyia hivyo, umenijuaje? Sasa siwezi kumwambia Bwana amesema, yaani nilitetemeka kwa sababu sijawahi kukutana na kitu cha namna hiyo. Baadaye nikamwambia tulia tulia. Akasema sasa huyu jamaa kwao ni Sumbawanga. Huyu hivi hivi aliniambia, alisema ameniambia hapa kwamba ameenda kununua, amenunua radi, sijui ametaka kukupiga na radi, sijui anamuuliza hivi, kwani ulifanya? Anasema wewe. Ambaye kwa nini? Anasema tu haikufanikiwa, ila radi niliituma nimuue kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda, yeye anataka kuniharibia mimi kwa mwanamke wangu. Akasema sasa mimi kwangu alikuja alitaka bunduki, radi imegoma, atumie bunduki aje akuue. Mimi aliponiambia hivi nikaona hivi, mimi ni polisi, siwezi nikampa huyu bunduki aje afanye uhalifu kwa sababu mimi ndo nitakayekamatwa na hiyo nani. Kwa niliona nikimkatalia hii bunduki nikamwambia aondoke, ataenda kutafuta majambazi, ataipata tu hiyo bunduki. Ndio maana mimi nikamshauri tuje. Sasa bwana mchungaji, kwa nini unaharibu mahusiano ya watu? Unajua nilikaa pale nikasema, nikaona hapa hata nikianza kuthibitisha sijui Bwana amesema sijui nini, wala haitasaidia chochote. Nikasema tu naomba unisamehe, nilikosea na ninaomba kwa kweli hata huyo binti anisamehe. Nimekosea sana kwa kuyasema hayo, na inawezekana sikumsikiliza vizuri Mungu, naomba unisamehe, nimekosea. Yule askari akasema, si unaona bwana, kumbe kijana huyu mchungaji mwenyewe mnyenyekevu kabisa. Mimi nifikiri labda mtu msumbufu mpaka unataka ukafanya mambo ya ajabu hayo, uzee jela, uue mtu. Sasa naomba msamaha, hebu hapo malizeni bwana, yaishe. Basi bwana, hebu shikaneni mikono. Akanipa mkono, wakaoana. Baada ya miezi 6, yule binti ananiambia, anasema, anapiga simu analia, baba, ninaomba nifanyeje hapa? Yote uliyoyasema ndo hayo hayo yaliyotokea, ndo aliyonifanyia, nimevumilia, nimeshindwa, naomba unisaidie, nafanyeje? Nilitazama ile message nikakumbuka kilichotokea. Mungu wangu shahidi, najua nilikosea, lakini sikumjibu. Niliacha apambane na hali yake. Kwa nini? Kwa sababu mimi kumsaidia alitaka anisababishie mauti. Kwa nini alikuwa na ujasiri wa kuyafanya mambo kama hayo? Anajua madhara yake yatakuwaje. Ni kwa sababu hii. Nilichokuwa nazungumza naye mimi, nilikuwa sizungumzi habari za kiroho sana, sijui rohoni na nini na nini. Nilizungumza naye mambo ya akili, kwamba sikiliza, mume Mwema ambaye unatakiwa kuwa naye, mwangalie akiwa 1 2 3, akiwa hivyo unavyoniambia, hawezi kuwa 1 2 3, hawezi kuwa baba mzuri kwa watoto wako, atakutumia kwenye hiki kwenye haya. Ni mambo ya akili sasa, sio lazima malaika sasa waje wakuambie wewe, ni mambo ya akili tu kujua mtu wa namna hii anakuaga na tabia za hivi, kwa hiyo mimi siwezi, kwa sababu mimi niko hivi, siwezi. Hata siku moja usije ukajiwekea yale mawazo kwamba hamna shida, yani nitazoeaga huko mbele. Hakuna kitu kama hicho. Unajua, nimekueleza hivi, kwenye ndoa kuna maudhi mengi sana. Hakuna eneo lenye maudhi kama kwenye ndoa. Hakuna mtu atakaye kuambia hivi. Kwenye ndoa kuna maudhi ya ajabu, yaani tofauti na mnapokuwa kwenye uchumba na urafiki, kwa sababu kila mtu anakaa kwao, mnaonana masaa mawili, na mkionana hayo masaa mawili ndio hivyo, mtakula chipsi, mtacheka cheka pale, mtaondoka. Sasa mkiwa kwenye ndoa ni 24/7, ngoma hii hapa, unalala unaamka, ngoma hii hapa. Kwa hiyo kuna vimaudhi viko huko ndani ambavyo automatically you will meet them. Okay. Kuna mwanandoa hapa, kuna mtu hapa ambaye ameoa na kuolewa? Aha, mpo eh? Vizuri sana. Si mnaelewa, mnakubaliana na kitu ambacho ninasema eh? Yes. Unisikilize sasa. Unisikilize sasa. Unisikilize. Kuna maudhi yako mengi sana. Sasa ukipata mtu ambaye uliingia naye kwenye ndoa kwa kutumia hisia, sio akili, maudhi yatakapoinuka ndipo ambapo utajijua sasa wewe kwenye kupenda ukoje, yaani wewe kwenye eneo la kupenda unafananaje fananaje, ndipo utakapokuja kujua kwamba okay, waliokuwa wanayasema kumbe ni kweli. Lakini ukiwa na upendo wa dhati, yani hata likitokea udhi la namna gani, yani unaona kama vile tu ni utani amekutania. Sisi tunaenda sawa sawa, utaona kama vile utani amekutania, utakasirika, alafu baadaye utaona ndio maana mimi na mke wangu tulikubaliana kitu kimoja, tukasema we speak, we talk. Na kwa sababu hatupendi, mimi sipendi kuona tu amenuna, mimi sipendi kuona nimenuna. Kwa hiyo tulikubaliana, bwana sikiliza, tukikorofishana hata kama ni udhi la kuumiza sana, tufanyeje? Tukakubaliana hivi, kila mahali, kila mtu aamue kuwa mtu mzima, sio kuwa mtoto, kuwa mtu mzima. Pima, yani mmekasirishana, angalia, je, ni mimi nimekasirika sana au yeye? Ukigundua kwamba yeye amekasirika sana kuliko wewe ulivyokasirika, shuka, jitafute amani, mwambie sasa, naomba unisamehe, naomba liishe, sorry for that, na hivi na hivi na hivi. Yule mwenzako hasira yake itashuka, atakaa sawa sawa, alafu baadaye utaanza kutaniana, ila ndio ule ulizingua kweli, yani ni aibu nini kufanya hivyo kwa mwenzio yani. Yaani kwa sielewi kwa nini iko hivi. Sisi ndio tunavyomaliza. Huwezi kusikia hata siku moja sijui eti tumeenda sijui kwa nani kushtaki, sijui kwa balozi, balozi mwenyewe ana wake wanne, eh? Maana yake kwamba hawezi kutunza wala hana huo utulivu. Kwa hiyo sasa nisikilize. Sasa kupata mtu ambaye, sikiliza, kupata mtu ambaye mtayamaliza mambo yenu ninyi wawili. Mungu akusaidie, na unatakiwa ujue mapema, kwa sababu sio rahisi hawa wawili mkagombana hivi alafu mnataka muyamalize ninyi wenyewe wawili. Haiwezekani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezi akaisha haraka namna hiyo, haiwezekani. Lazima mtinduane kweli kweli, ndipo yatakapoisha baadaye. Sasa hivi upate mtu wa namna hiyo ambaye hata kama imetokea changamoto hamjaelewana mahali fulani, mna uwezo wa kumaliza ninyi wenyewe ndani ya muda mfupi. Lazima huyu mtu sio tu awe rafiki yako. Utakaye kupata mtu ambaye ni rafiki yako. Tunaenda sawa sawa? Utaki kupata mtu ambaye ni rafiki yako. Wengi huwa mnasemaga hivyo, tafuta rafiki. Mimi nakwambia hivi, usitafute rafiki. Tafuta mtu baki ambaye utamfanya kuwa rafiki.
Rudia hapo baba.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Tafuta mtu baki ambaye utamfanya kuwa rafiki. Lakini usitafute rafiki ambaye Naamini kwamba ataendelea kuwa rafiki hivyo hivyo. Never. Kwa sababu mtu hata kama alikuwa rafiki yako kuliko kawaida, mkiingia kwenye ndoa everything changes. Niamini ninachokuambia mimi. Utashangaa mlikaa okay, nyinyi wasomi. Hakuna watu ambao wanaongoza kwa kukaa kwenye urafiki muda mrefu kama wazungu. Nenda ukaangalie ndoa za wazungu zinakaa muda gani. Kaangalie ndoa zao zinakaa muda gani. Hazidumu. Kwa nini? Walikuwa marafiki muda mrefu mpaka wanafika mahali anakwambia, 17 years, we've been friends for 17 years. Lakini wamekaa kwenye ndoa miaka hiyo miwili, ndoa haipo. Nini kilichosababisha? Ni kwa sababu waliamini kwamba urafiki waliokuwa nao utawafanya waendelee nao. Ukishaingia kwenye ndoa everything changes. Nakwambia ule ukweli, hata kama alikuwa rafiki yako, kila kitu kitabadilika. Yaani unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na Frank kwa muda wa miaka 5, ni marafiki tu wa kawaida, mnacheka, ukikutana naye unasema Frank yani ananipa raha na furahi nikimuona. Yaani tukikaa hivi hata kama nikiwa na huzuni, huzuni inaisha. Badilisha tu kale ka kitu kwamba kutoka kaka Frank friend to Frank husband. Haka tu kaliko change haka. Kana change kila kitu. Ule ucheshi hutauona tena. Ile kukupa amani hutaiona tena. Ndiyo maana niliueleza hivi, ni rahisi kuishi na wasela 30 kwenye geto moja, mtaishi kwa amani sana kuliko kuishi na mke mmoja kwenye nyumba moja. Utanielewa vizuri. Utanielewa vizuri kwa kadri nitakavyozidi kukusemesha. Kwa hiyo unaelewa hapa kuna vitu lazima tuvitazame vizuri. Kwenye hizi akili Mungu alizotupa, lazima kuna vitu tuvitazame vizuri. Na ndio vitu hivyo ambavyo mimi sasa nataka niende nikutazamishe, ili tusifike huko mahali ukaanza kushangaa, hivi Magreti amebadilikaje badilikaje? Hakuwaga hivi. Tunaenda sawa eh? Yaani alikuwa peace kweli yani. Yaani alikuwaga hata hakasirikaje yani. Hana baya. Hana baya. Yaani hata nikimfanyaje sijui nikimkanyaga hana baya. Lakini saizi yaani ile tu nimetoka tu nje nimeingia nimeacha mlango wazi tayari ameshanuna. Huyu amekuwaje kuwaje? Nitakueleza umeoa mtu wa namna gani. Tuonane kesho.
Asante, mchapie Yesu makofi. Basi naomba nikukumbushe wewe kuwahi siku ya kesho. Bwana asifiwe sana. Angalau saa 2 kasoro umeshafika eneo la tukio. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbusha na marafiki zako huko room tunapolala, njoo na wengine, leta wote. Bwana asifiwe sana. Otherwise yeye ni padre au ni sister, mwache. The rest kuja nao. Yesu asifiwe. Katibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, be strong and do exploit. Mmebarikiwa sana wote mlifika katika semina ya siku ya leo. Najua kila mtu amepata pakeji yake. Basi tusikize matangazo ya siku ya leo kama ilivyoandaliwa na uongozi wa kanisa. Tangazo la kwanza, finalisti mahafali. Amen. Bado siku moja, si ndivyo eh?